Sasa naomba niyaseme haya kwa sababu ya hii midomo ya viongozi wa CCM na baadhi ya watu wengine wa halmashauri na nani, watu mbalimbali kusema sema huyu Ikongo anatumiwa na upinzani, anatumiwa na upinzani. Ili kuondoa haya maneno, naomba niseme wazi kwamba msidhani kwamba mimi sielewi. Mimi naelewa kwamba kazi kubwa, agenda kubwa ya vyama vya kisiasa ndani ya nchi ni kushika dola, lakini sio agenda ya CCM. Agenda ya CCM sio kushika dola. Agenda ya CCM ni kulinda dola, ila sio CCM. CCM haijawahi kuwa chama cha kushika dola, ni chama cha kulinda dola. Hilo mlielewe kama mnataka kujifunza siasa au kuijua siasa. Na Chama cha Mapinduzi, sio kila anayesema ukweli ni mpinzani. Sio kila anayeongea ukweli ni mpinzani. Na nyie waajiriwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, acheni tabia ya mtu anapozungumza ukweli, anapowaweka sawa na kuwaambia, msije mkafikiri kwamba yeye anasapoti upinzani, huyu anatumiwa, anatumiwa. Natumiwa vipi? Natumiwaje? Sina mtu wa upinzani anayenitumia. Maisha yangu yote ndani ya Chama cha Mapinduzi, natumiwa na nani? Nyie wenyewe mnaongea Ikongo anatumiwa na upinzani, nyie wenyewe mmeondoka, mmerudi, mmenikuta. Mmeondoka Chama cha Mapinduzi, mkaenda huko upinzani, mmehangaika, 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 mmerudi. Mavidonda mliojeruhiwa nayo tumewatibu. Leo mnasema Ikongo anatumiwa na upinzani. Sasa nisikilizeni. Kama nilivyosema, agenda kubwa ya vyama vya kisiasa ni kushika dola, lakini sio CCM. CCM agenda kubwa ni kulinda dola, kuisimamia dola, kuiongoza dola, kwa sababu yenyewe ndio imeunda serikali. CCM imeunda serikali, na kama imeunda serikali CCM kazi yake kubwa ni kuilinda, kuilinda na kuiongoza na kuisimamia. Vyama vya upinzani kazi yake ni kuitafuta hiyo dola. Kwa sisi tunaposema ukweli, mtu kama mimi ninapoongea ukweli, sina maana naichukia CCM, naipenda CCM. Na ndio maana mimi ni mwanachama hai. Sio, acheni haja ya kuniuliza uliza watu hivi Ikongo ni nani? Ikongo ni nani? Ikongo ni nani? Ni askofu. Au kwa sababu kwenye akili zenu kumeingia fungus za kusema kwamba zinawafanya mseme kwamba nani maaskofu walioko upinzani wanaotembea na viongozi wa kisiasa wa upinzani wanaosimama kwenye majukwaa ya upinzani, hao ndio watumishi wa Mungu, ndio maaskofu. Kwa hiyo askofu akiwa CCM, huyo sio askofu, huyo sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akae tu upinzani, asapoti tu upinzani, huyo ndio anaitwa mtumishi wa Mungu. Akili zenu zimeingia fungus, mna shida, mna tatizo. Sasa naona huu ugonjwa umeingia mpaka ndani ya CCM. Unakuta viongozi wa CCM wanasubutu kusema Ikongo haya maneno anayoongea ni nini, anasapoti upinzani sana. Mtasema sana, lakini mimi sitaacha kusema ukweli. Nataka niwafungue macho wana CCM. Nataka niwaambie kitu, na kama hamtanielewa, kama hamtaelewa haya ninayoyaongea, mtaumia sana. Sasa na mimi ni wa Chama cha Mapinduzi. Ninasema ni ukweli, chama kikuu cha upinzani kimefanikiwa kwa 100%. Sasa nasema kimefanikiwa nini? Kimefanikiwa kuikata miguu CCM. Sasa hivi tuna mwaka mmoja na miezi 9 CCM haina miguu. CCM imekuwa ikitembea kama mlemavu. Kwanza CCM haitembei sasa hivi. Ukweli lazima tuuseme, hata kama mkisema mimi ni upinzani, semeni, lakini nimewaambia kwamba mimi sijawahi kuwa upinzani. Maisha yangu yote nimekuwa CCM na sijawahi kuwa upinzani na sitegemei hilo. Na hiyo image mlionayo ya kwamba kila anayeongea ukweli, kila anayezungumza ukweli ni wa upinzani, anasapoti upinzani, hizo ni hoja dhaifu sana.
Ni hoja dhaifu sana. Chama kikuu cha upinzani kimefanikiwa kwa 100% kuuza agenda yao kwenye halmashauri zetu, kwa watendaji wa halmashauri, kwa watendaji wa kata, kwa watendaji wa vijiji, na wakabeba hiyo agenda kwa kushirikiana pamoja na chama kikuu cha upinzani. Wameisambaza nchi nzima na wamefanikiwa kwa 100% kuikata CCM miguu. Tuna mwaka mmoja na miezi 9 sasa hivi CCM haina miguu. Na wana CCM hatutaki kushauri uongozi wetu wa kitaifa, tuushauri ukweli. Huu ukweli nani auseme? Mnangoja usemwe na upinzani? Nani atasema huu ukweli? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tuna mwaka mmoja na miezi 9 CCM inafanya kazi, lakini haina miguu. Ina macho, CCM inaona, lakini haiwezi kwenda maana haina miguu, imekatwa miguu. CCM ilikatwa miguu mwaka mmoja na miezi 9 iliyopita. Mtu asikudanganye kwamba CCM ina miguu. Na wale mnaolalamika na kusema Ikongo anatumiwa na upinzani, acheni siasa za kitoto. Kuwa CCM haina maana ni kunyamaza kutokusema ukweli. Kwa mimi ninayesema ukweli ndio nawaambia mimi ni mwana CCM. Kama mnangojea maaskofu ambao wako upinzani ndio waseme, na hawasemi. Lakini ukweli ni kwamba watendaji wa serikali, watendaji wa halmashauri, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wakishirikiana na chama kikuu cha upinzani Tanzania wamefanikiwa kwa 100% kuikata CCM miguu. Kwa hiyo CCM imekaa katika hali ya ulemavu mwaka mmoja na miezi 9. Sasa hapa ninapoongea ndio nataka muiponye CCM. Wale mnaosema kwamba mimi na support upinzani, nataka niwaambie mtasema sana. Wenye viti wa kijiji, wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa, hawa ndio miguu ya Chama cha Mapinduzi. Kama mlikuwa mjui, jueni hilo. Miguu ya Chama cha Mapinduzi ni wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji. Sasa hawa ndio miguu ya kusimama, hawa ndio miguu inayounganisha serikali, Chama cha Mapinduzi na wananchi. Sasa hebu niambieni, kama CCM haijakatwa miguu, ni nini kinachoendelea sasa hivi? Ndani ya CCM sasa hivi hawana uwezo wa kusimamia serikali. Wataisimamiaje wakati wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti za vijiji wameshanyang'anywa mamlaka? Sasa hivi serikali inajisimamia yenyewe. Watendaji wote wa vijiji, watendaji wote wa kata, watendaji ndani ya halmashauri zetu wanajisimamia wenyewe. CCM haina nguvu sasa hivi. Ukiangalia CCM sasa hivi imekaa, yani inakaa ina macho, inaona maovu na ujinga unaofanywa na watendaji. Haina uwezo wa kuinuka na kusimamia, maana imekatwa miguu. Wananchi sasa hivi, fikiria, mwaka mmoja na miezi 9 sasa, wananchi wamechagua watu wao wa kuwaongoza kwenye mitaa yao, kwenye vijiji vyao. Kama mwananchi ameenda kupiga kura, amemchagua mwenyekiti wake. Baada ya kumchagua mwenyekiti wake, sasa mwenyekiti amechaguliwa kutokana na CCM. Yaani CCM imemleta mtu wao wa Chama cha Mapinduzi, ameingia kugombea, wananchi wameamua kumpigia kura na kumpa kura zote, wakamchagua mwenyekiti wao wa kitongoji, wa kijiji au wa serikali ya mtaa. Yule mwenyekiti amekaa pale, mwenyekiti wa kijiji, alafu inatokea mwananchi yule yule anakuwa na matatizo, anakuwa na shida, anakuwa na mambo mengi yanamzunguka, anakwenda kwa mwenyekiti wake wa kitongoji, anakwenda kwa mwenyekiti wake wa serikali ya mtaa, anakwenda kwa mwenyekiti wake wa kijiji. Alafu mwenyekiti wa kijiji anamwambia, mimi sina mamlaka, we mwananchi ulinichagua, lakini sina mamlaka tena ya kukuhudumia. Nenda kwa mtendaji wa kata, msubiri mtendaji ndo atakuhudumia. Kwa nini? Mimi sina mamlaka. Mamlaka ya kukuhudumia we mwananchi ulionichagua anayo nani? Mtendaji wa kata. Mwananchi huyo anasafiri kilomita 8, kwa mfano Mwanga. Mwananchi anakuwa na shida tu ya utambulisho, yani kutambulishwa tu, au andikiwe barua tu ya kutambulishwa kwenda kudhamini mtu mahakamani, barua tu ya kwenda mahakamani kutoa dhamana. Anasafiri kilomita 8 kutoka kijiji kinaitwa Mforo, kutoka eneo la Mforo ambalo sasa hivi limetangazwa ni mamlaka ya mji mdogo wa Mwanga. Anasafiri kilomita 8 kwenda kumuona mtendaji wa kata. Anafika pale mwananchi amechoka kilomita 8. Anaenda kuomba barua ya dhamana. Akifika pale kwa mtendaji, mtendaji anaambiwa na wale wahudumu wa ofisi, msubiri mtendaji, yuko kwenye ofisi ya mkurugenzi, ana kikao kule kwenye ofisi ya mkurugenzi. Mwananchi anakaa anasubiri, anasubiri, anamsubiri mtendaji ambaye yuko kwenye kikao labda na mkurugenzi, yuko kwenye kikao halmashauri. Yule mwananchi amesafiri kilomita 8. Niambieni, CCM ina miguu hapo? Nauliza, CCM ina miguu? Kama mwananchi anasafiri kilomita 8, kilomita 3, kilomita 4, anakwenda kwa mwenyekiti wake wa kitongoji, mwenyekiti wake wa kijiji, akaandikiwa barua ya kudhamini mtu, anaenda kwa mtu aliyemchagua, anajua huyu ananifahamu, ananifahamu na familia yangu, ataniandikia barua, atanigongea muhuri na kuniambia kwamba nenda kamdhamini mtu wako, au nenda benki, au nenda mahali fulani. Leo anafika kwenye ofisi ya mwenyekiti au anaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti anamwambia mimi sina mamlaka hayo, nenda kwa mtendaji wa kijiji. Unaenda kwa mtendaji, anafika mwananchi, anafika kwa mtendaji, akikaa pale kwa mtendaji anaambiwa na watumishi wa pale ofisi ya mtendaji kwamba mtendaji hayupo, yuko kwenye kikao cha halmashauri, msubiri. Anakaa pale anasubiri, mtendaji anakuja. Sasa mtendaji anayekuja ni mgeni, hamjui hata huyo mwananchi. Ataanza kupiga masimu kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, unamfahamu fulani fulani fulani? Haya basi, huyu ni mwananchi wangu, mgongee muhuri. Mtendaji anasaini, anamgongea muhuri. Muda umeshaisha. Mwenye nani yule mwananchi tena ataondoka, anakwenda kilomita 8 kwenda kupumzika ili hiyo shughuli ifanyike kesho. Hata kama ni zamana, mpaka ajue aandikiwe kitu kinaitwa remove order, ndio akamtoe huyo mtu. Sasa mnaniambia CCM ina miguu? Kama hakuna mtendaji nani, kama mtendaji ambaye ni mwajiriwa, sio mchaguliwa, mtendaji ambaye ni mgeni, maana anafanya kazi miezi miwili mitatu, mwaka mmoja, amehamishwa. Mtendaji ambaye hajui wananchi, hakuchaguliwa na wananchi, yeye ndo anataka ndo anawahudumia wananchi. Huoni kwamba wananchi wanateseka? Ni kwa nini CCM ikubali kubeba agenda za chama kikuu cha upinzani kuwanyang'anya wenye viti wa vitongoji mihuri, wenye viti wa serikali kuwanyang'anywa mihuri, wenye viti wa serikali wa serikali za vijiji wanyang'anywe mihuri? Kwa nini? Kwa nini wanyang'anywe mihuri? Na sababu za kuwanyang'anya mihuri ni zipi? Sababu za kuwanyang'anya mihuri ni zipi? Hakuna hoja ya msingi ndani ya nchi hii mnaweza mkaisema kwamba hoja hii ndio imepelekea wanyang'anywe mihuri, zaidi ya hoja moja tu mnaozungumza ambao haina mashiko, eti kwamba wananchi nani wenye viti wa vijiji wanauza ardhi.
Wanauza ardhi. Hiyo ni, yani hiyo ni hoja ya kuwanyang'anya wenye viti mihuri. Kama hiyo ndio hoja, basi mnataka kuthibitisha kwamba Wizara ya Ardhi nayo imeisha, kwa sababu hakuna mwenyekiti wa kijiji anaweza kuuza ardhi. Mwenyekiti ana uwezo wa kuthibitisha hawa ni wananchi wangu na kugonga muhuri kwamba huyu ni mwananchi wangu na kwamba hawa watu wawili watatu wameuziana, lakini sio kwamba yeye ndo anauza. Mwananchi anapouza yeye eneo lake, ndio mwenyekiti anagonga muhuri na kuthibitisha kwamba wameuziana kama shahidi. Sasa mtendaji anaye support wenye viti wanyang'anywe mihuri amebeba agenda ya nani? Na mpaka sasa kuna nani ataniambia kwamba eti CCM ina miguu? Yaani kuwanyang'anya mihuri hawa wenye viti wa serikali za vijiji na vitongoji, hiyo tu kuwanyang'anya mihuri ni kujikata miguu. CCM imejikata yenyewe. Sasa jambo hili lilifanyika kidogo huko nyuma, nikapiga kelele, wakarudishiwa mihuri. Lakini lilipofanyika tena sikupiga kelele, nilinyamaza kimya. Sasa hivi CCM haina miguu. Ndani ya CCM sasa hivi, nenda kwenye ofisi za CCM, hawana nguvu ya kuisimamia serikali. Sasa hivi wanachofanya ni majungu, umbea, kuweka makundi makundi tu hapo. Hawana muda na kuisimamia serikali. Wataisimamiaje wakati ni walemavu? Sasa kinachotakiwa ni nini? Nitatoa ushauri. Ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, iambieni serikali iwarudishie wenye viti wa vijiji, vitongoji na mitaa, wapewe mihuri, warudishiwe mihuri yao, wabaki na mamlaka yao. Mwenyekiti anayefanya makosa, kama amekosea, ameuza shamba, amefanya nini, makosa yale ashtakiwe yeye, apelekwe mahakamani, lakini sio kunyang'anywa muhuri, kwa sababu wananchi wanateseka, wananchi wanakosa huduma, na wanapozipata zile huduma wanazipata kwa shida. Sio nzuri mwenye nani, wananchi wamejichagulia kiongozi wao, alafu tena mnamnyang'anya mamlaka huyo kiongozi. Ni nani anayeunganisha, atakayeweza kuiunganisha CCM, serikali na wananchi ni nani? Sasa ngoja niwaambie, agenda kuu ya chama cha upinzani, agenda ya vyama vya upinzani sasa 2029, ikifika 2029 wataanza kufanya kampeni na watasema hivi, watakuja hivi: mkituchagua sisi tutawarudishia mihuri, mkituchagua sisi tutawarudishia mihuri. Wananchi watakubali kumchagua mwenyekiti ambaye hana mamlaka, waache kuchagua mwenyekiti ambaye wanajua kabisa huyu atarudishiwa mihuri na atakuwa na mamlaka, atawasaidia wananchi. Maana mwananchi anachotaka yeye, akitaka huduma apewe. Mwananchi hataki kwenda, unaenda kuongea na mtendaji, mtendaji anakusaidia nini? Maana mtendaji yeye ana kazi, ni mwajiriwa, atahamishwa analetwa mwingine, anahamishwa analetwa mwingine. Lakini mwenyekiti ndo anayekaa na usiku na mchana na wananchi wake. Tuwarudishie wenye viti wa vijiji, vitongoji, mitaa, tuwarudishie mihuri yao, waendelee kuwahudumia wananchi, ili agenda ya kwamba nichagueni mimi nitarudisha mihuri ifutike. Maana kama mtaacha hiyo agenda ije 2029, CCM itakatwa mpaka kichwa. Haya nimeyasema ili kuishtua CCM mapema.
Mambo mnaosema kwamba anayeongea sana huyu jamaa anatetea upinzani na anatumiwa na upinzani, shauri yenu. Lakini mimi nachoongea, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji warudishiwe mihuri ili waweze kuwahudumia wananchi kwa ukaribu na haraka sana. Ushauri wangu ni kwamba nawaomba viongozi wangu wa CCM taifa, hebu rekebisheni haya mambo. Cha kwanza, iambieni serikali, iambieni serikali, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, iambieni serikali, toeni maelekezo kwamba serikali warudishieni wenye viti wa vijiji mihuri, wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa serikali za mitaa warudishiwe mihuri ili kuweza kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo viongozi wangu wa CCM taifa, mkiweza kufanya hilo la kuhakikisha kwamba wenye viti wa serikali za vijiji nchini, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa serikali za mitaa wanarudishiwa mihuri, mtakuwa mmefanya jambo moja kubwa sana. Ushauri wangu ni kwamba warudishiwe. Lakini pia jambo la pili au ushauri wangu wa pili, ninaomba viongozi wangu wa CCM isimamieni serikali. Hawa wenye viti kwa sasa wa serikali za vijiji na serikali za vitongoji na serikali za mitaa wanapata shida, wananyanyaswa. Moja, wamenyang'anywa mihuri. Hilo nimeomba ushauri wangu, nimeomba ushauri wangu kama mtaupokea kwamba warudishiwe mihuri. Lakini wana posho zao wanadai wenye viti wa vitongoji ambao na wenye viti wa vijiji mpaka sasa hivi wanadai posho, hawajalipwa. Unakuta kwanza posho zao ni ndogo, lakini mwaka mzima mwenyekiti wa kitongoji hajapewa posho yake. Posho zile wanaohudhuria kwenye mabaraza au kwenye vikao hawapewi posho. Unakuta wakiongea wanaonekana kama yani wanadharaulika, wanapuuziwa, wanaonekana kama yani ni watu ambao, na mkijua kwamba ni watu wanafanya kazi za kujitolea. Sasa hata kale kaposho kadogo mimi naomba wapewe. Kama sasa hivi wana zaidi ya mwaka mzima hawajapewa posho zao, wanadai, wanadai. Wakurugenzi wa halmashauri kazi yao ni kusema subiri, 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 subiri. Hasa mtu anasubiri mwaka mzima. Hebu tuseme kwa mfano, hawa watendaji wa serikali wasipewe mshahara hata miezi miwili au miezi mitatu, wengine utaona wanaleta migomo. Sasa posho ambayo ni halali yao wanadai mwaka mzima. Kwa ushauri wangu, viongozi wangu wa CCM taifa, naomba tuisimamie serikali. Wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji na serikali za mitaa warudishiwe mihuri, lakini pia wapewe na posho zao wanazodai mwaka mzima. Mwenyekiti anatembea na miguu huku na kule, anahangaika na yani kama vile yani wanaonekana si kitu, hawana maana yoyote, na wakati wao ndio wanawakilisha wananchi. Hayo mawili yakifanyika, wakapewa posho zao, wakapewa na mihuri ili waweze kuwatumikia wananchi, watawafanya wananchi kuwa karibu, alafu wataunganisha kati ya CCM, serikali na wananchi. Atakuwa mwenyekiti amefanya kazi yake na wajibu wake wa kuunganisha CCM, serikali na wananchi. Hayo ndio ushauri wangu. Mungu awabariki viongozi wangu wa CCM. Ninaamini kwamba haya yatafanyiwa kazi. Mungu awabariki sana. Jina langu ni Bishop Ikongo.